Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana. Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Tupo kambi hapa Mlima Sita. Kuna mwanafunzi mwenzangu, naomba ajitambulishe, kisha nitamuuliza maswali ya dini yetu ya Kiislamu.
Kwa majina naitwa Yusra Shafii, natokea tawi la Bariadi.
Ni ipi sababu kubwa inayowapelekea watu katika Jahannam?
Kutumia ulimi vibaya, yaani kuongea vibaya.
Sala ipi haina sajida?
Sala ya jeneza.
Kwa nini sala ya jeneza haina sajida?
Kwa sababu maiti inawekwa mbele.
Dhambi gani huunguza matendo mema?
Husda.
Ihram ni nini?
Ni nguo nyeupe inayovaliwa wakati wa kuhiji, yaani umra.
Mambo gani Qur'an tukufu imeyahimiza mara 700?
Kumwabudu Mungu na kutumia akili.
Swali gani la kwanza utaulizwa siku ya Kiyama?
Kuhusu swala.
Taja lakabu ya Nabii Musa.
Kalimullah.
Kalimullah maana yake ni nini?
Anayeongea na Allah.
Nini maana ya Habibullah?
Kipenzi cha Allah.
Wanadamu walijifunza kwa nani kuzika maiti zao?
Kunguru.
Kufanya mambo yote yanapaswa kwa kuhiji, bali na tarehe za hija. Ibada ile inaitwaje?
Umra.
Katika nchi gani Waislamu wako wengi?
Indonesia.
Hazrat Shuaibu alayhi salam alitumwa katika mji gani?
Madian.
Hazrat Yusufu alayhi salam alikuwa na ndugu wangapi?
11.
Hazrat Yusufu alayhi salam alikuwa na ndugu wangapi upande wa mama?
Mmoja.
Hazrat Musa alayhi salam alikwenda wapi alipotoka Misri?
Madian.
Allah mtukufu alimuagiza nini Nabii Nuhu atengeneze?
Safina, yaani meli kubwa.
Dhambi gani ilimpelekea mpaka shetani akaitwa shetani?
Kiburi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafuturu kwa chakula gani?
Tende.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapiga mswaki mara ngapi kwa siku?
Mara 5.
Nani alisema Lailatul Qadri ina heshima zaidi kuliko miezi 1000?
Allah mtukufu.
Nani atapiga tarumbeta siku ya Kiyama?
Malaika Israfil.
Mwezi wa 9 wa Kiislamu unaitwaje?
Ramadhani.
Sura gani ya Qur'ani ina jina la mwanamke?
Sura Mariam.
Nchi gani imetajwa katika Qur'an tukufu?
Indonesia.
Sura ipi ni sura ndefu ndani ya Qur'an?
Sura Al-Baqara.
Masjidi Nabawi uko katika mji gani?
Madina.
Maneno gani Muislamu anatakiwa kutamka kabla ya kuanza kazi?
Bismillah.
Katika vita gani Mtume Muhammad alijeruhiwa?
Vita vya Uhud.
Fimbo ya Musa alayhi salam ilikuwa inageuka kuwa kiumbe gani?
Nyoka.
Taja jina la kisima ambacho chanzo chake ni Hazrat Ismail na mama yake.
Zamzam.
Mwenyezi Mungu aliumba kiumbe gani mwanzoni?
Samaki.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye, tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola, upendo wino huenea. Daima chatutenda kukusifu, dele notendenda kukunadi. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto, iolopokin olonda uona donda. Kinyor iye tamayana iyok, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole, hakika za muwaziene. Ngani waikutiochela wala ngatiochela, mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.